Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hajavunja katiba kwa kuwateua wakuu wa vikosi vya serikali hiyo kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Faruk Karim anaripoti.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ametoa kauli hiyo katika hotuba yake mara baada ya kuapisha wakuu wa vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar vya KMKM, JKU, Zimamoto na Mafunzo, ambao wote ni kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na kusisitiza kwa utaratibu wote wa kisheria ulifuatwa katika kufanya uteuzi huo.
Nimeona niyafanye haya kwa sababu ninataka kujenga upya vikosi hivi. Lakini katika mitandao vile vile kulikuwa kuna maneno kwamba pengine niliowapanga hawaendani na fani za vikosi nilizowapeleka. Hili si kama silijui. Mimi sikuwa natafuta wataalamu, nilikuwa natafuta uongozi, viongozi. Ninatafuta leadership.
Dr. Mwinyi amesema ameamua kuwateua maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuleta nidhamu na uadilifu ndani ya vikosi hivyo kwa vile kuna ubadhirifu, wizi na hakuna nidhamu.
Hakikisheni mnarudisha nidhamu katika vikosi vya SMZ. La pili, nendeni mkasimamie rasilimali zilizoko katika vikosi hivyo na taasisi ambazo mmepewa dhamana. Tuna ubadhirifu mkubwa, tuna wizi, tuna mambo ambayo hayapaswi kufanya, na hili sitaki kuwa na kigugumizi, lazima niliseme wazi. Tumegundua kwamba wahasibu katika vikosi hivi wanalipa mishahara ya watu ambao hawapo.
Nao wakuu hao wapya waliapishwa, ambapo kabla ya kuapishwa walipandishwa vyeo vya vikosi hivyo kwa mujibu wa sheria na baadaye kuapishwa na Rais Mwinyi.
Komodo Azana Hassan Msingiri, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwinyi alitangaza kuvunja bodi ya mfuko wa hifadhi ya jamii ya Zanzibar ZSSF kwa ukiukwaji wa sheria na moja kutokana na kuvunjaji wa sheria na matumizi mabaya ya fedha. Naye moja ya afisa ambaye amekuwa mkuu wa kikosi cha kupambana na rushwa hapa Zanzibar SP Ahmed Khamis Makarani kuwa mkuu wa kikosi hicho alizungumzia malengo yake.
Kisha kama Mheshimiwa Rais alivyosema muda mfupi uliopita, tunahakikisha rasilimali za umma hazichukuliwi na watu pasipo na utaratibu ule wa kisheria. Hilo ndo lengo letu, tunakwenda kujielekeza huko.
Walioapishwa ni Komodo Azana Hassan Msingiri kuwa mkuu wa kikosi cha KMKM, Kanali Makame Abdalla Daima kuwa mkuu wa kikosi cha JKU, Kamishna Rashid Mzee kamishna wa Zimamoto, Luteni Kanali Burhani Zuberi Nasoro ambaye anakuwa mkurugenzi wa tume za kupambana dawa za kulevya, Kamishna Hamis Bakari Hamis anakuwa ni mkuu wa jeshi la mafunzo na SP Ahmed Makarani ambaye anakuwa mkuu wa kikosi cha Zaeka, Musa Kombo ambaye amekuwa katibu wa tume ya sheria. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, IT.